Amesema hayo jijini Arusha wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC dhidi ya rushwa na kuongeza kuwa kwa miaka kadhaa serikali imechukua hatua za kimkakati ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya kisheria, upangaji wa mali, urejeshaji wa mali zilizopatikana kwa njia zisizo halali na ulinzi wa waleta taarifa.
Here in Tanzania, we regard the fight against corruption as a national priority, central to our development, the security of our nation, and the restoration of public trust in institutions. Over the years, we have undertaken a series of strategic interventions, including strengthening our legal and institutional framework with the firm laws addressing illicit enrichment, asset recovery, and whistleblowers protection, expanding public education and civic engagement, because we believe that an informed citizen is the strongest partner in the fight against corruption. Investing in digital technologies and transparency tools, particularly in public procurement, revenue collection, and services delivery systems, enhancing the capacity of the PCCB and the judiciary to ensure swift, fair, and effective handling of corruption-related cases.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Usalama Daktari Stergomena Tax amesema chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanzania imesalia thabiti katika kuendeleza utawala bora na utawala wa kisheria ambazo ni nguzo kuu katika mapambano ya pamoja dhidi ya rushwa.
Under distinguished leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Under her stewardship, Tanzania remains steadfast in promoting good governance and the rule of law, key pillars in our collective fight against corruption, as the choir reminded us. This workshop therefore comes at a timely moment, providing a platform to exchange best practices, strengthen collaboration, and align our efforts in combating corruption more effectively within our countries and across the region.
Akizungumza kwa njia ya mtandao, Katibu Mtendaji wa SADC Dr. Elias Magos amesema rushwa bado ni tishio kubwa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya ukanda huo na inaathiri moja kwa moja maono ya pamoja ya mwaka 2050 ya kuwa jumuiya yenye amani, mshikamano na ustawi.
Corruption remains a serious threat to the region's economic and social development, and directly undermining our shared Vision 2050 of a peaceful, inclusive, and prosperous community. It erodes transparency, accountability, and the rule of law.
Naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Crispin Chalamila amesema warsha hiyo imeandaliwa mahususi kwa wakuu wa mashirika ya kupambana na rushwa kutoka nchi wanachama wa SADC sambamba na wadau na washirika husika wanaoshiriki katika jitihada hizo ndani na nje ya kanda.
This workshop is specifically designed for heads of anti-corruption agencies from SADC member states, alongside relevant partners and stakeholders involved in anti-corruption efforts in the region and beyond. In this workshop, we will discuss and deliberate on the way forward to the implementation of protocol against corruption as follows. First, we will reflect on 20 years of the protocol, retracing the journey of the SADC Protocol Against Corruption, recalling its original motivations, reflecting on how the corruption landscape and efforts to address it have evolved over the 2 decades.
Kauli mbiu ya mkutano huo ni itifaki ya SADC dhidi ya rushwa, kuwezesha ushirikiano endelevu kwa ajili ya ujumuishi wa kiuchumi, amani, usalama na utawala bora katika ukanda wa SADC. Gladness Kwero, ST Bongo, Arusha.
The Bantu, the Bantu.